Uliye hapa, kwanza kuna asili yako, na asili yako ina mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, ambayo mamlaka ile inataka watu mfanane. Sasa wewe umezaliwa kule, kuna kitu cha tofauti Bwana amekupa tangu kwenye tumbo la mama. Tangu ukiwa kwenye tumbo, zile roho zinajua kwamba Suzana ndani ya tumbo lake kuna katoto kameingia mule ndani, hatukaelewi vizuri. Ukizaliwa tu zinaanza kushindana na wewe, zinashindana na wewe, zinataka mfanane. Kwenye Biblia kuna mambo ya ajabu sana. Siku moja Ibrahimu alimchukua mke wake Sara, wakaingia nchi moja inaitwa Gerari. Mwanzo sura ya 20 na ule mstari wa kwanza. Kwenye familia ya mzee Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni baba wa imani, lakini kuna mambo yeye kama mwanzilishi wa familia alikuwa anayafanya ambayo sio sawa. Ibrahimu aliwahi kudanganya kwamba Sara sio mkewe. Wameingia nchi ya Gerari, Ibrahimu akaogopa, akamwambia Sara, mke wangu wewe ni mzuri sana, humu kwenye hii nchi nikikuita mke wangu wakajua mimi ni mumeo, watafanya njama waniue, alafu wakuchukue wewe bulebule. Cha kufanya na kuomba Sara, usiniite mimi mumeo, niite mimi ndugu, niite mimi kaka. Wakaingia kwenye ile nchi, wamekubaliana, Mr and Mrs wamecheza deal. Mfalme wa nchi ile akasikia habari, akauliza, jamani, naona kuna dada mmoja mrembo sana anapita hapa. Alikuwa mrembo kweli, kwa sababu Biblia inasema Sara alikuwa mzuri wa sura kuliko wanadamu wote walio juu ya nchi. Haleluya! Wakina mama, wakina dada mlio hapa, tiwe moyo kwa andiko hilo. Amen. Wakauliza, na yule anayeambatana naye ni nani yake? Mfalme akaambia yule ni ndugu yake, wala sio mumewe. Mfalme Abimeleki akatuma watu, mleteni huyo mwanamke. Kwa hiyo mfalme akajibebea Sara mzima mzima. Kwa hiyo Ibrahimu akanyang'anywa mke na mfalme kwa sababu ya kuitana kaka dada. Mfalme anaingia ndani na mke wa mtu, kabla hajamkaribia, kabla hajamgusa, yani Mungu akamvuvia mfalme usingizi. Mfalme akajisikia amelala usingizi. Hebu imagine, ameingia na mwanadada mzuri sana ndani, ameiba mke wa mtu, alafu Mungu anajua huyu Ibrahimu nina agano naye, nimemtoa tangu kwa baba yake mzee Tera, alikuwa na miungu mingine, ana kusudi langu huyu Ibrahimu, lakini tayari ndoa yake inaingiliwa. Mfalme akiingia na Sara ndani, kabla hajamkaribia, Mungu akampulizia usingizi. Abimeleki akajisikia tu nilale kidogo, akalala. Mungu akamzukia kwenye ndoto, akamwambia, wewe Abimeleki umeshakufa, umekufa kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemchukua ni mke wa mtu. Abimeleki akashtuka, ndio kumuuliza Sara, hebu twende kwa ule jamaa, ni nani yako huyu? Akamwambia, bwana, huyu ni mke wangu, huyu na mimi ni mume wangu. Akamwambia, mbona mmenidanganya? Mnataka Mungu aniadhibu? Ndio ndoa ya Ibrahimu ikaponea pale, bila Mungu kuingilia kati, angekuwa mengine leo. Baada ya Ibrahimu kuishi sana, akazaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka baadaye Ibrahimu akafa. Isaka akawa anayaishi maisha yale yale ya baba yake. Na Yesu siku moja akiwa na mke wake anaitwa Rebeka, wakaenda kwenye nchi ile ile inaitwa Gerari, yakamtokea yale yale. Isaka akaogopa kuuawa na watu, akamwambia Rebeka, usiniite mimi mumeo, niite mimi kaka yako. Wakaitana kaka dada tena, yakatokea yale yale. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila familia kuna mambo ambayo huwa yanashuka, yanaweza kusimamiwa na mamlaka za giza kwenye ulimwengu wa roho, kwamba alivyo baba yako unatakiwa kuwa na wewe. Yaani baba yako alikuwa hoi, hana hata baiskeli, eti na wewe ufe ukiwa hauna hata bajaji. Mimi nakataa katika jina la Yesu. Baba ni baba, mama ni mama, na mimi ni mimi. Mimi nina agano na Bwana. Wewe tangu kwenye tumbo la mama una kusudi na Mungu wewe, wala ufungamani na baba yako wala babu yako, matatizo yake yamekwisha. Wewe anza moja na Bwana na wa kizazi chako kwa jina la Yesu.